Iwapo atapatikana na makosa, tume ya huduma za mahakama itamwandikia rais na kumtaka kuunda jopo la kumchunguza Tunoi. Haya ni huku shinikizo zikizidi kutolewa kwa majaji wote wa mahakama ya juu zaidi kujiuzulu. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale anasema kuwa Wakenya wamekosa imani na mahakama hiyo na hivyo haina haja majaji hao kuendelea kuhudumu. Huku haya yakijiri, tume ya huduma kwa polisi inaendelea kuwahoji upya maafisa 37 wa ngazi ya juu waliokuwa awali wameondolewa baada ya uchunguzi wa tume hiyo kubaini kuwa hawafai kuendelea kuhudumu. Maafisa hao walikuwa wametuma maombi ya kuchunguzwa upya. Mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi amesema kuwa maombi ya maafisa wengine 33 waliotaka kuchunguzwa upya yalitupiliwa mbali baada ya kupatikana kutokuwa na msingi. Kwingineko, Jaji Isaac Lenaola amemwonya mkurugenzi wa idara ya CID Ndegwa Muhoro kwa kukosa kutii amri ya mahakama. Lenaola amemtaka Muhoro kuzingatia maagizo ya kufika mahakamani, la sivyo ashtakiwe kwa kutotii amri ya mahakama. Haya ni baada ya Muhoro kukosa kutoa ushahidi wa ripoti ya uchunguzi kuhusu kesi inayomhusisha mkurugenzi wa kampuni ya maji Nairobi. Hatimaye serikali hii leo imetoa shilingi bilioni 1 ili kumalizia mradi wa kuwarejesha wakimbizi wa ghasia za uchaguzi makwao. Akiwahutubia wawakilishi wa wakimbizi nyumbani kwake huko Karen, naibu wa rais William Ruto amesema fedha hizo zitawekwa kwenye akaunti za kibinafsi za wakimbizi hao. Ruto aliongezea kuwa wakimbizi 5261 watafaidika. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe.